Watu watatu wamefariki dunia na wengine watatu wameugua kufuatia mlipuko unaoshukiwa kwa maambukizi ya virusi adimu vya hantavirus kwenye meli ya kitalii ya MV Hondius iliyokuwa ikisafiri kutoka Argentina kuelekea Cape Verde katika bahari ya Atlantic. Na tukio hilo limethibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO pamoja na mamlaka za afya za Afrika Kusini. Kwa mujibu wa WHO, uchunguzi unaendelea na mwanaume mmoja wa Uingereza mwenye umri wa miaka 69 ameugua ndani ya meli hiyo na amepelekwa katika hospitali binafsi jijini Johannesburg na kuthibitishwa kuwa na maambukizi hayo, huku juhudi zikiendelea kuwaokoa wengine wawili waliokuwa bado ndani ya meli hiyo. Miongoni mwa waliofariki ni wanandoa wazee kutoka Netherlands wenye umri wa miaka 70 na 69. Wizara ya Afya ya Afrika Kusini imeeleza kuwa mwanaume huyo alifariki katika kisiwa cha St Helena baada ya kuugua akiwa ndani ya meli, huku mke wake akifariki hospitalini katika mji wa Kempton Park nchini humo. Aidha, virusi vya hantavirus hupatikana kwa kawaida kupitia kugusana na mkojo au kinyesi cha panya walioambukizwa. Kituo cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa cha Marekani kimeeleza virusi hivi husababisha magonjwa mawili ya hatari: ugonjwa wa mapafu na homa kali inayoshambulia figo, ingawa ni nadra. WHO imeonya kuwa maambukizi yanaweza pia kusambaa kati ya binadamu katika hali fulani. Kwa sasa hakuna tiba maalum, lakini matibabu ya mapema huongeza nafasi ya kupona. Kampuni ya utalii ya Oceanwide Expeditions inayomiliki meli hiyo imesema wafanyakazi wawili bado wanahitaji matibabu ya haraka, huku mwili wa marehemu mmoja ukiwa bado ndani ya meli. Hata hivyo, mamlaka za Cape Verde bado hazijatoa kibali cha kushusha abiria wanaohitaji matibabu na inaendelea kushirikiana kwa karibu na mamlaka za afya ili kuhakikisha wagonjwa wanapatiwa matibabu kwa haraka, huku ikiwasiliana na familia za walioathirika.